Breaking news.
Nafasi wapendane wasipendane, wataunda serikali pamoja wasizungumze, wasonge pamoja wasisonge. Naomba huyu kama atafaulu, lazima muunge mkono kutoka nyumbani, si ndio? Lazima Matiang'i apewe heshima kama kiongozi wa Gusii. Mimi nimeona vijana wanatukana Matiang'i. Mimi wa Kisii niwaambie hiyo vijana wakome, wasitukane Matiang'i kama kiongozi wa jamii. Harambee! Unajua nilipokuwa naibu wa Kasongo, mnajua mimi nilisaidia Kasongo, nikamfanya rais, nikampa kura milioni 4, akanijenga, akanisaliti, akanipiga teke. Mimi najua kujenga, ninajua kubomoa. Mimi nilijenga Kasongo na nikabomoa. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Siku tulikuwa na Kasongo katika jamii ya Mgusii, kulikuwa na waziri anaitwa Machogu, waziri wa elimu. Mtu yuko na bidii, mtu yuko na bidii. Huyu Machogu alikuwa pale tukiwa na Kasongo, anatetea Wakisii. Jeshi ikitoka anasema apewe, anasema apewe walimu, anasema maendeleo ikuje Kisii. Kasongo akasema ni mkabila kwa sababu ya kutetea Wakisii, akamfukuza. Huyu Machogu apanguzwe machozi, apanguzwe machozi. Huyu Machogu kuona kwangu anatosha kuwa gavana wa kaunti ya Kisii. Harambee! Machogu apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe, apandishwe asipandishwe. Sasa nimekuja vile ilikuwa, nikauliza Kasongo, wewe Kasongo, vile umefukuza Machogu, mzee wa maana, umemwambia aende nyumbani, ngoja kidogo, ngoja kidogo, atakuja. Ukafukuza Machogu. Nikamuuliza Kasongo, sasa jamii ya Mgusii katika hii serikali imebaki na nani? Na hii mtu hana adabu. Kasongo hana adabu. Unajua niliambia nini? Ama wacha niwache. Eh? Wacha niwache. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi niliaibika. Jamii ya Mgusii, jamii ya heshima. Watu wako na bidii, wamenunua matatu, wamejenga manyumba, wamelima majani chai, wamelima ngano. Ni jamii ya kuheshimiwa. Huyu Kasongo ako na madharau kwa Wagusii. Unajua aliniambia nini? Unajua aliniambia nini? Acha niwache. Ha? Unajua aliniambia nini? Unajua aliniambia nini? Ati yeye, ati kiongozi ya Wakisii kwa maoni yake ni kijana anaitwa Silvanza Osoro. Ha? Hivyo ndivyo alisema. Ni madharau, si madharau? Ni aibu, si aibu? Sasa harambee! Asante. Harambee! Mimi nataka msaidie Matiang'i. Mtamsaidia? Mtasaidia kiongozi? Mumsaidie kufukuza wasaliti ya jamii ya Wakisii. Hapa Nyaribari, hapa ni Masaba ama ni Chache? Hapa Nyaribari Chache, msaliti wa jamii ambaye anasaliti Matiang'i kwa Kasongo ni yule Muhindi mlichagua hapa kama mjumbe. Harambee! Ndio Muhindi aende asiende? Wangapi wanasema Muhindi aende, Muhindi aende? Harambee! Mimi nimefurahi kwa sababu kumekuwa usiku, nitakuja tena, si ndio? Nikuje tena, nikuje tena, tutembea na Fred Matiang'i. Hai kazi, hai kazi. Mwishowe msichana mdogo ya hapa Kisii anaitwa Gloria Orwoba akaenda kulaki Matiang'i kwa airport. Kasongo akamfuta kazi na ako na watoto wadogo, hana maziwa, Hana chakula. Wewe Kasongo, hapana pigana na wasichana wadogo, pigana na mtu ya rika yako, pambana na Fred Matiang'i, huyo ndio mtu ya rika yako. Harambee! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Thank you for watching. Adios.